KASI MEDIA. Wow.
HBABA ameweza kuwakataa machawa. HBABA ameweza kuwa upande wa Kajala. HBABA bana ameweza kuingia katika headline bana baada ya kitambo sasa kuweza kukaa kimya na kwa story ambazo zinaendelea kwa dada yetu Kajala kuachika kwa Harmonize, au tuseme kwamba Harmonize ameweza kumwacha kwa story ambazo zipo sana sana mtaani, kwamba ameweza kumwacha, ameweza kuachwa bana. Kwa HBABA bana, yeye ameweza kuwa upande wake. HBABA ameamua kuonyesha love kwamba kumsupport dada yetu, kuwa pembeni yake. Na tunavyojua HBABA na Harmonize ni watu ambao hawapatani kwa sasa. Hatujui ni kipi ambacho kipo nyuma ya pazia baina yao, lakini kwa story za HBABA anadai kwamba Harmonize hakuweza kumlipa fedha zake ambazo wameshawahi kufanya naye kazi kwa pamoja. HBABA bana ameweza kuwa upande wa Kajala na kuweza kuwageuka machawa na kuwasema na kuwataka kwa bana waache njia zao, waache kumsumbua dada yake, waamuache kabisa abaki huru. HBABA kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika hivi kwa ukimya ambao uliweza kuwa hapa nyuma. HBABA akaamua kuja na hichi bana. Kajala Frida, tulivyoongea nimekuelewa sana. Kwangu wewe ni shujaa. Halafu nyie machawa tulieni na njaa zenu, muache Kajala. Gari arudishe, mnamaanisha alitumika bure? Na mbwembe za Nyadundo zile zile atoke kapa? Hapana. Jioni nitakuja na story kamili nilivyokuwa naongea na Kajala wangu ndani ya gari. Nimekuelewa dada yangu. Big up. Kwa mwisho pale akaamua kumalizia kwa hili nisamehe na Kajala Masanja. Maana yake kwamba hatujajua kwa nini ameomba msamaha, lakini labda kwa vitu ambavyo ameweza kuviongea na anavyotaka kuja kutupa, labda ni vitu ambavyo havistahili watu wengine kuvisikia. Usisahau kusubscribe, like na comment, dondosha alama yako, pita katika ukurasa wa comment pale, dondosha chochote kitu tutapita nacho na kukusomea.